Wafugaji kadhaa kutoka jamii ya Wapokot wamejeruhiwa katika mapigano hayo ambayo yaliyodumu kwa takriban saa 5. Kadhalika, malori mawili yalitumika kuwasafirisha wezi hao pia yalichomwa katika tukio hilo, huku ikidaiwa kuwa miongoni mwa wezi hao ni maafisa wa polisi wa akiba kutoka Turkana ya Mashariki. Naibu wa kamishna Tiaty Daniel Kirui kumradhi, amesema hakuna mifugo ambayo iliyoibwa, huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakifika katika eneo hilo ili kutathmini hali jinsi ilivyo. Shambulizi hili, mtazamaji, linajiri siku chache baada ya shambulizi jengine ambapo maafisa watatu wa GSU waliuawa. Aidha, shambulizi hilo limetokea wakati seneta wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo na mbunge wa Tiaty Asman Kamama wakiwa wanaendelea na ziara yao katika eneo la Chesitet ambako inadaiwa maafisa wa usalama waliteketeza maduka. Mtazamaji, hizi ni taarifa ambazo tumezipata na tunaendelea kuzifuatilia ili kuweza kutaka kujua ukweli wake, na tutakuletea taarifa kamili mwendo wa saa 1 saa za jioni. Kwingineko, katika taarifa tunazoendelea kuzipokea ni kuhusiana na ile mechi inayoendelea hivi sasa, mtazamaji, kati ya AFC Leopards ambayo inaendelea, wanacheza pamoja na Gor Mahia. Wakati huo AFC Leopards inaendelea kupelekana mbio na Sofapaka, ama hiyo mechi imeisha ikiwa mabao yalikuwa ni 2-1, huku Muhoroni wakididimizwa na Gor Mahia kwa mabao 3-1. Kumbuka hizi ni mechi ambazo zinaelekea katika kumalizia ligi kuu ya hapa nchini, na vile vile tutakupa matokeo kamili, lakini inaarifiwa kwamba klabu ya Sofapaka imepata ushindi kule Mumias kwa kuwafunga Leopards mabao 2-1. Kwingineko, spika wa bunge la taifa Justin Muturi amekashifu mauaji ya kiholela yanayotatanisha katika sehemu mbalimbali nchini. Akizungumza kwenye ibada ya wafu ya Nicholas Ngochi ambaye aliuawa katika eneo la Kanyuambora mjini Mbeere, Muturi amezitaka idara za usalama kusimamisha mauaji hayo haraka.
An accident. It's something which has been planned. And therefore, those involved in investigations must direct their minds appropriately, particularly within the area of Ngong, to ensure that the perpetrators of this very heinous crime never go unpunished.
Ni vibaya sana, kwa sababu itakuwa vigumu to replace Angochi, to get another person who through 50 years anafikia hiyo kiwango as a county leader, as a national leader, as a light for Kanyuambora.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa tunazoendelea kuzifuatilia hapa ni kuhusiana na uvamizi unaoendelea katika sehemu ya Pokot kule na hata Baringo, ambako pia wabunge walipata fursa kuzuru sehemu iliyoathirika ya Baringo na kuitaja kuwa sehemu hatari zaidi kwa maafisa wa serikali, viongozi na hata wazee wa Pokot wanaoendelea na majadiliano, wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya usalama ambaye ni mbunge wa Tiaty Asman Kamama. Viongozi hao pia waliwataka maafisa kuwa waangalifu zaidi wakati uvamizi wa jana ulipotokea. Uvamizi huo ulitokea wakati viongozi wa Pokot walioongozwa na Seneta John Lonyangapuo walipokuwa wakizuru sehemu ya Chesitet karibu na barabara kuu ya Chemolingot Kapedo kule, sehemu ambayo ilivamiwa na kuteketezwa moto siku ya Jumanne.
We have gotten a green light to that effect, and beginning from now, going forward, we want to reach each and every household.
We will not condone when now they veer off from their fundamental role of protecting property and life, and they start burning and torching business premises. This should not happen anywhere in Kenya. And I'm saying this as chairman of Administration and National Security Committee of Parliament, that this should be the last incident.
Kama wanataka kuishi Baringo County, Tiaty constituency na wamefurahia Kapedo, lazima waheshimu viongozi ya hapa, Na utawala wao wote inatoka Kabarnet na Nairobi.
Mtazamaji, chuo kikuu cha mafunzo ya kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta sasa kimefungwa. Chuo hicho kilifungwa kufuatia uharibifu uliofanywa na wanafunzi ambao walikuwa wamegoma kuanzia usiku wa jana na kuendelea tena leo kwa sababu ya nyongeza ya karo ambazo zilihitajika kulipwa kwa wakati. Pia fujo zao zilianza jana usiku na kupelekea kufanya uharibifu mkubwa wa mali ya shule huku wakichoma magari. Hata hivyo, kwa sasa tunaarifiwa kwamba hali imerudi kuwa shwari na usalama kuimarishwa. Kufuatia kufungwa kwa chuo hicho, wanafunzi wote wametakiwa kurudi nyumbani. Wachuuzi katika soko la Kakamega wamepata hasara ya mamilioni ya fedha baada ya vibanda vyao vya biashara kubomolewa usiku wa kuamkia leo na watu ambao kufikia sasa wachuuzi hao wanasema hawawajui na waliraukia sehemu hiyo wakijaribu kuokoa mali yao ambayo ilikuwa imetapakaa kote. Mali zao ziliharibiwa na kuwaingizia hasara ya pesa kando na kupoteza biashara zao. Wachuuzi hao wamesema kwamba wamewalaumu wanasiasa katika eneo hilo kwa kuhusika katika ubomozi huo. Wanadai kuwa serikali ya kaunti hiyo ina mipango ya kuwafurusha ili kujenga soko la kisasa katika sehemu hiyo.
The question we're asking is this: why do they have to, if they are right to do whatever they have done, why do they come at night? Why do they come at night? That is the question we're asking.
Wako na minutes na allotment letters, na saa hii kesi iko kotini, ruling ingekuwa 13th na 17th November. Sasa kitendo wamefanya ni kinyume ya sheria kwa sababu kesi haikuwa imeamuliwa kotini.
Na mtazamaji, ndio taarifa ambazo tumeweza kuandalia za Mbiu ya KTN, lakini kuna taarifa nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuzipata hivi sasa, ikiwemo hii taarifa ya michezo ambayo Wakenya wengi wanaitazamia, na ni wazi kwamba huenda klabu ya Gor Mahia ikaliibua taji la ligi kuu humu nchini, hasa baada ya mechi yao iliyokuwa ikichezwa katika uwanja wa Kisumu kukamilika kwa mabao 3-1, na vile vile huenda ikawa mechi ya mwisho wiki ijayo ambayo itakuwa hapa jijini Nairobi kati ya Gor Mahia na KRA, huenda ikaamua iwapo wataliibua taji hilo. Mtazamaji, vile vile leo kwenye mahojiano mwendo wa saa 12:30 tutakuwa tunazungumzia swala la uhuni katika soka, na vile vile tutakuwa na wageni wetu hapa jijini Nairobi, na pia tutaweza kuwasiliana na wale ambao wako sehemu ya Kisumu wakiwa ni wasimamizi wa klabu ya Gor Mahia. Kutoka kwangu sina la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu, tukutane tena mwendo wa saa 12:30.